Mpaka tuelewane tu, inatakiwa ifikie stage mpira useme, mpira uzungumze, tuache kucheza nje. Yaani tuache kucheza nje. Hii mara ya mwisho kutuchezea mechi zetu. Hii ni mara ya mwisho. Hiyo tushawaambia.
Naam, mtazamaji, nipo na shabiki lialia wa Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Bwana, mmeishia kwenye hatua ya makundi. Tumeona Ahmed Ally akiweza kubandika kwamba wamefurahishwa na kile nyie kutovuka makundi.
Ndio.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, wewe unalizungumziaje kile kitendo? Ndio utani umekolea.
Ile wameonyesha hali yao halisi. Yaani ile wameonyesha hali yao halisi kwamba hawajajipata kiuchumi. Si unanielewa? Kama unaweza kutoa bango na kubandika kwenye gari lako, inamaanisha unataka waone ndugu zako na watu wanaokufahamu tu unaowatembelea. Sisi tuliweka bango Tanzania nzima. Si unanielewa? Sisi tuliweka bango Dar es Salaam nzima. Yaani ukienda kituo hiki unakutana bango, ukienda huku unakutana bango. Pale tumeonyesha ugiant wa timu na fedha iliyokuwepo kwenye timu, jinsi ya kupublish jambo letu. Wao wameonyesha kweli kwamba hizo hela wanazozitamka ni hela za uongo, haziko kwenye klabu yao, na ndio maana akaweza kutoa tangazo la kwenye gari lake tu. Kwa hiyo sisi tunasema tumefurahi, wameonyesha hali yao halisi ilivyo.
Kwa kwamba Simba hawawezi kuwafikia level zenu hata kiuchumi.
Haiwezekani, haiwezekani. Kule nini yule Mudi anaangalia vitu vingine. Mudi uko busy, Mudi uko busy na vitu vingine.
Aache kufikiria swala atoe chapati gani,
Hapo aanze tu kuangalia vitu vya ajabu ajabu. Huko anaangalia kwenye upigaji, kule anaendelea na vitu vingine.
Ulisikia zile kwamba nasikia wanataka kuwahama pale kwenye uwanja wa KMC warejee Azam.
Au mchawi ukishamjua unaambia mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa akishajua sasa kwamba huyu ananijua vizuri tu, lazima akimbie. Na anapoenda si tupo.
Kwa hiyo mtamfuata tena Chamazi.
Popote alipo sisi tupo. Mpaka tuelewane tu, inatakiwa ifikie stage mpira useme, mpira uzungumze, tuache kucheza nje. Yaani tuache kucheza nje. Hii mara ya mwisho kutuchezea mechi zetu. Hii ni mara ya mwisho. Hiyo tushawaambia. Wasije wakajiamini tena.
Mchezo unakuja baada ya kutoa dozi kubwa sana dhidi ya Copco pale cha KMC tarehe 1 hapo mnaumana vilivyo na Kagera Sugar na Nkurukumbi. Unaiona timu yako ikienda kupangua alama ambazo mmetofautiana na Simba na mkienda kukaa kileleni?
Labda sisi tunakwambia sasa hivi hatupangui, sisi tunachukua kuhakikisha tu tumalizane na hii ligi ili tuendelee na vitu vingine.
Ndio kama CCM tunachukua, tunaweka.
Hatupui tusiimbe hiyo nyimbo. Tusiimbe hiyo nyimbo ila tuangalie tu. Watu wanakuja na vitu gani? Kabisa.
Basi sawa bana. Malize. Watu wanasema bana Chama kashaisha.
Mtu yoyote anayemzungumzia mchezaji kwenye uwanda huo, alafu huyo mchezaji ni mtu ambaye aliimbwa na taifa zima, lazima muangalie kwa makini, akili yake iko sawa. Wachezaji wanapanda na kushuka. Tumemwona De Bruyne, tumemwona Haaland, tumeiona Man City, tumemwona Guardiola. Huwezi kusema Guardiola sio kocha bora kwa sababu amepigwa mechi 6 mfululizo au amefungwa mechi 4 mfululizo. Hapana, sio kweli. Timu kuna kipindi, kuna nyakati inapitia. We kipindi unasema Chama hawezi kufanya vizuri, sasa unatakiwa useme fulani ni bora kuliko Chama. Kipindi unasema Azizi afanye vizuri, unatakiwa useme fulani ni bora kuliko Azizi. Kipindi Diarra unasema afanye vizuri, unatakiwa useme mfano huyu ni bora kuliko Diarra. Sasa kama watu huna uwezo ukasema, ila kuna nyakati walikuwa wanapitia. Sasa hivi wenyewe wanaona Watu wamerudi kwenye fomu, ni hapa na Kirungule kamba.
mambo mazuri.